A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa video zetu, leo ni siku nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha tena, na leo ni katika ile siku ambayo kwako itakuwa ni dhahabu kwa kuipata video hii. Katika video zilizotangulia tulitoa ahadi ya kwamba Allah akituwafikisha tutaanza rasmi kusoma darsa zinazozungumzia nyakati halisi, na kwamba hizi nyakati ambazo tunazisoma kwa kutumia saa tunazovaa mkononi au za kutundika, zile si nyakati za sawasawa. Na napenda kukwambia ya kwamba nyakati zote au saa zote tunazotumia duniani zimetolewa kutoka katika mfumo wa jua na mwezi. Nikurejeshe katika Suratu Yunus kabla hatujakwenda kufafanua hayo ambayo tunataka kukusomesha leo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyelijalia jua kuwa na mwangaza, walqamara nura, na kuwa na mwezi kuwa na nuru, yani mwangaza hafifu. Waqaddarahu manazila, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaukadiria mwezi vituo, litaalamu adada sinina walhisab, ili kusudi tu muweze kujua idadi ya miaka na hisabu. Ala, kumbe ili tuweze kuhesabu miaka ni lazima turudi katika mfumo wa jua na mwezi, ndio tunaweza tukahesabu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Na tunajua ya kwamba mwaka hauwezi kupatikana mpaka tupate miezi, na miezi haiwezi kupatikana mpaka tupate mawiki, na mawiki hayawezi kupatikana mpaka tupate siku, na siku haziwezi kupatikana mpaka tupate saa, na saa hazipatikani mpaka tupate dakika, na dakika hazipatikani mpaka tupate sekunde na chini ya hapo. Kwa hiyo sasa, kitu cha mwanzo ambacho wewe ndugu yangu mtazamaji unachotakiwa kujua kwanza ni kusoma jua na vituo vyake. Je, tunaweza kweli kujua kwamba jua sasa hivi liko kituo gani au mwezi uko kituo gani? Leo ni siku ambayo tutakwenda kukujuza hilo, na kama unajua unaangalia video hii, basi tutakwenda kukukumbusha na kukukazia maarifa zaidi. Jua kama jua, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza amelifanya kuwa ni lenye kutembea, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika sura mbalimbali katika Qur'ani al-Karim. Hata ukija katika sura Yasin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, ya kwamba jua linapita katika mapito yake. Hii ni ishara ya kwamba jua haliko stationary kama ambavyo wanasayansi wanatuambia ya kwamba the sun is stationary and the planets revolve around the sun, kwamba jua lipo tu limetulia, haliendi kulia wala kushoto, halafu dunia na sayari nyinginezo ndio zinazunguka jua. Huu sio ukweli. Kwa hiyo jua lenyewe linatembea, na kama jua linatembea, linatembea kwa mfumo gani? Hiyo ni mada nyingine tutakuja kuisoma. Leo nataka tukaangalie jinsi jua na vituo vyake, uhalisia wake ulivyo. Twende ubaoni kidogo.
Sorry, nimechora duara vibaya. Na jua lina vituo 12 ambavyo hivyo vituo 12 ndio tunapata miezi 12, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwamba idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatambulika kuwa ni miezi 12. Kwa vituo ndio hivi ambavyo tunaviona. Ukiangalia hapo unakuta vituo 12. Kituo cha mwanzo kwa lugha ya Kiswahili tusome, tukiite samaki. Tukiite samaki kwa Kiarabu kitaitwa hut. Kituo cha sita kinaitwa shuke, ambapo kwa Kiarabu kinaitwa sumbula. Kituo cha saba tutakiita mizani, ambapo Kiarabu tunaita mizani. Kituo cha nane kinaitwa nge, ambapo kwa Kiarabu tunaita aqrab. Kituo cha tisa kinaitwa mshale, ambapo kwa Kiarabu tutakiita qaus. Kisha inakuja mbuzi, kwa Kiarabu kinaitwa jadi. Halafu tutakuja ndoo, kwa Kiarabu tunaita dalu. Tutakuja namba moja tunaita punda, kwa Kiarabu tunaita hamad. Tukija hapa tutaita ng'ombe, kwa Kiarabu tunaita thaur. Kisha tutakuja jauza, yani pacha. Kisha tunakuja saratani, yani saratani manake kaa. Kisha tunakuja simba, yani asad. Hivi ni vituo 12 vya jua, ni vituo 12 vya jua. Utajuaje jua liko pahala gani katika vituo hivi 12? Na tuliwahi kusema katika video zilizotangulia ya kwamba ukisikia Hut au Hamal, Thaur, Jauza, Saratan, Asad, Sumbula, Mizan, Aqrab, Qaus, Jadi na Dalu, haina maana kwamba ni nyota moja hivi peke yake ndio inaitwa jina hili, bali ni mjumuiko wa nyota kadhaa hivi kwa idadi kadhaa ndio zimezalisha jina moja. Kwa hichi chote kinakuwa ni kituo kimoja. Mfano nyota ya mshale Qaus ina idadi ya nyota zisizopungua 21. Kwa hiyo nyota 21 takriban ndio zinatengeneza kituo cha Qaus, yani mshale. Na uhalisia, nisikudanganye, uhalisia, kuna watu wanasema ya kwamba kila tarehe 21 Machi jua linakuwa katika Hamal, yani linapatikana hapa. Kwa hiyo tutahesabu 21 Machi Hamal, 21 April jua litakuwa lipo kwenye ng'ombe, kisha tutakuja Mei 21 jua litashuka tena, kisha tutakuja June, Julai. Lakini uhalisia, ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, ni kwamba vituo hivi tukivisoma kwa kalenda hii ya Gregory ni kwamba kuna itafikia wakati jua litapoteza kituo chake cha msingi. Kwa tutajuaje kama jua linakwenda sawasawa na hivi vituo?
Ni kutumia miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo ameifahamisha katika Qur'an Karim. Kwa hiyo kila inapofika Shawwal mfungo mosi, jua linakuwa lipo katika kituo cha Hamal. Kila Shawwal jua lipo katika kituo cha Hamal. Ikifika Dhulqaada jua linakuwa limefika katika kituo cha Thaur. Dhulqaada jua linakuwa lipo katika kituo cha Thaur. Kisha tutakwenda mpaka Dhulhijja, jua litashuka. Dhulhijja, Muharram, jua litakuwa lipo katika Kaa. Sawa eh? Tutakwenda mfunguo tano Safar, tutashuka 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 mpaka itakapofika Ramadhan. Kesho kutwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe sote, jua tutakuja kuliona lipo katika kituo cha Samaki, Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Kwa sasa hivi ni mwezi wa Rajab. Leo video hii tumeifanya ni mwezi 27 Rajab, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Isra na Mi'raj. Mwezi uko hapa, jua lipo hapa. Hapa ndio jua lilipo kwenye mizani. Nadhani mpaka hapo ndugu yangu umeweza kufahamu jinsi ya kujua jua liko pahala gani. Katika kila mfungo mmoja jua linakuwa katika buruji moja. Kwa hiyo tukisema mfano Shawwal kadha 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 kwa idadi kama mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita, mfungo saba, idadi ya nambari hizi ndio idadi sawasawa na buruji, vituo vya kuwepo kwa jua katika vituo hivyo. Ndugu yangu mtazamaji, kama hauja subscribe video hii, basi subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi video zinazofuata uweze kuzipata kwa wakati. Sasa tunataka kwenda kuangalia, je, nitaujuaje mwezi uko katika buruji gani? Ni rahisi sana. Insha Allahu Taala, video itakayofuata tutakujuza jinsi ya kusoma mwezi uko katika buruji gani. Kwa nini tumeanzia hapa? Tumesema nyakati zote zinaanza kusoma katika jua, kisha tunahamia katika mwezi. Katika mwezi tutaanza kuzijua hizi saa tunazovaa mkononi zimetengenezwa katika uhalisia wake au tumegeuziwa kinyume kinyume, kwa hiyo sio saa halisi. Na je, tutaweza kuzijua saa halisi? Ndiyo, tutaweza kuzijua insha Allahu Taala. Kuwa na sisi katika video hizi, share na wengine waweze kuipata video hii. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.